Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea ambapo watu wengi sana bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba what is going on, what's poppin, na nini ambacho kinaendelea. Bwana, hii ni kutokana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni, na video hii bwana inamuonyesha Konde Boy Harmonize akiwa yuko na moja kati ya wadau ambao ni wadau wakubwa sana kwenye ulimwengu wa media house. Bwana, tunamzungumzia Joseph Kusaga. So Joseph Kusaga bwana, tunafahamu kabisa kwamba kwa watu ambao wanafahamu vitu vingi sana vya ndani sana, basi watakuwa wanaelewa kwamba huyu ni mmiliki wa media kubwa tu hapa Tanzania, ikiwemo Clouds Media Group CMG, ambayo ni moja kati ya media ambazo zimekuwa zipo hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. Ukizungumzia Clouds bwana, unakuwa unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya media ambazo zime take over the game kwa wakati mrefu, lakini sio tu kwamba ni media ambazo zime take over the game kwa muda mrefu, lakini pia vile vile unakumbuka kabisa kwamba Clouds bwana ilikuwa ndio ndoto ya kila mwandishi wa habari kufanya kazi katika media hiyo, hususan katika baada ya ule, kwa upande wa vijana yani. Unaelewa? Kwa sababu unajua kabisa kwamba kuna media ambazo zipo kwa ajili ya watu wazima na watu ambao kidogo umri wao umeenda, lakini kuna media ambazo zile za vijana tunazijua kwamba na tunazijua na Clouds imekuwa ni miongoni mwa media hizo kwa muda mrefu sana. Umeona? Yaani ni kwa muda mrefu sana, ni ilikuwa ndo kama vile kimbilio la vijana, na ndo maana hata nikakwambia kwamba ilikuwa ni moja kati ya ndoto za kila mwandishi wa habari kufanya kazi katika media hiyo ya Clouds. Na hata pia vile vile ili msanii aweze kuhiti bwana, lazima ngoma yake ipigwe Clouds. Otherwise isipopigwa pale ilikuwa msanii huyo kwenda mjini ilikuwa ni ngumu kidogo. Unaelewa? Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, utandawazi na nini, mambo yamekuwa very equalized. Lakini ukiachana hayo yote, still bado Clouds imekuwa ni iconic media, na mmiliki wa media hiyo amekuwa ni Joseph Kusaga, hususan baada ya Ruge Mutahaba kufariki, Joseph Kusaga ameshine zaidi na tumemfahamu kwamba ndiye mmiliki wa media hiyo. Lakini ukiachana na hilo, pia ni mtu ambaye inasemekana kwamba ana hisa kubwa sana katika media nyingine ambayo imechipuka hivi karibuni na yenyewe nayo pia inafanya vizuri to the maximum. Kwa wakati tokea ilivyokuwa introduced kwa Watanzania mpaka sasa hivi. Hapa nazungumzia media ya Wasafi Media Group au Wasafi pamoja, nazungumzia Wasafi FM, Wasafi Media pamoja na Wasafi Television, ambayo na yenyewe nayo pia imekuwa ni moja kati ya media kubwa sana, lakini sio tena habari ya kushangaa sana kwa sababu tunafahamu kabisa pia kwamba media hiyo mtu mwenye hisa kubwa pia katika hiyo media si mwingine bali ni Joseph Kusaga as usual. So ni issue ambayo imefanya watu wengi sana wamekuwa inspired, watu wengi sana wamekuwa very interested na Joseph Kusaga kumfahamu vizuri na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Sasa ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba imeonekana kwamba kwa sasa hivi bwana, kama sasa hivi unataka kuanzisha biashara ya media, basi obviously mtu wa kumkimbilia kwenda kuomba ushauri lazima utafute mtu ambaye ana experience na mambo hayo kwa muda mrefu. Na mtu ambaye mwenye experience na hayo mambo kwa muda mrefu si mwingine bali ni Joseph Kusaga, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tayari ana media ziko very successful mbili. Umeona? Kuna media ya Clouds ambayo imekuwa successful kwa muda mrefu, lakini pia vile vile at the same time ana media ya Wasafi pia ambayo ana hisa na watu wadau wanakuambia kwamba inasemekana kwamba majority shareholder ni yeye. Yaani yeye ndo ana hisa kubwa zaidi pale Wasafi. Sasa hii bwana imekuwa sio surprise sana, na ukiona mtu yuko na Joseph Kusaga unajua kabisa obviously watakuwa wanazungumzia mambo hayo ya media. Sasa hiki kitendo cha Harmonize kuonekana akiwa na Joseph Kusaga pale wakiwa wanazungumza, na ilikuwa ni very crucial moment, wanaonekana kwamba wanaongelea vitu ambavyo ni very heavy, heavy duty stuff, heavy duty material. Wadau wameona kabisa kwamba hapa kuna possibility. Kwa habari za ndani kabisa tulizozipata ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize sasa ameamua kuingia mbioni katika mchakato wa uzinduzi wa media yake yeye mwenyewe, yani kwamba Konde Boy ana mpango wa kufungua media yake mwenyewe, na hili sio jambo geni kwa sababu hata siku kadhaa zilizopita Q Chillah au Q Chief, mmoja kati ya wasanii ambao ni maarufu hapa Tanzania, wamekuwa katika game kwa muda mrefu, alishawahi kufunguka kuhusiana na msanii mwingine pia ambaye ni mmoja kati ya A-list celebrity hapa Tanzania, ambaye na yeye pia alikuwa na plani hiyo hiyo ya kufungua kituo chake cha redio. Namzungumzia Alikiba. Q Chief alitoboa hiyo siri akadai kwamba Alikiba anakuja na media, inakuja Kiba FM as soon as possible. Na ni media house ambayo itakuwa Owned by Kiba mwenyewe. Sasa hii bwana itamfanya, maana tukizungumzia A-list celebrities hapa bwana tunazungumzia watu watatu, kuna Alikiba, kuna Diamond na Harmonize. Kwa hiyo ukiona kwamba Diamond tayari ana media house yake ya Wasafi, ukiona Alikiba naye pia yuko mbioni kufungua media, basi obviously kitendo cha Harmonize kuonekana na Joseph Kusaga, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hapa kuna possibility kwamba Konde naye anataka kufungua media yake. So hii video ambayo Harmonize ameiposti akiwa yuko na Kusaga, wadau wameitafsiri hivyo kwamba moja kwa moja kuna possibility kwamba Konde bwana yuko mbioni au ana consider swala hilo la kufungua media house yake mwenyewe. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na katika hizi video wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Japokuwa Harmonize mwenyewe amefanya kama siri, lakini watu ambao wanafahamu hivi vitu wanakuwa wameshaelewa, kwa sababu Harmonize alikuwa na hizi ndoto za kufungua media muda mrefu mno, na hata kipindi ambapo Diamond Platnumz bwana anataka kufungua Wasafi, Harmonize ndio mtu pekee aliyekuwa Bennett naye kwenye hayo mambo ya uzinduzi wa ile media. Hata design za logo ya kwanza kabisa ya Wasafi Harmonize yuko nazo bado, na hata vifaa ambavyo vinatumika pale studio za Wasafi Harmonize ndiye alivinunua, yani ni vya kwake, lakini alivyoondoka akaamua kuviacha. So na yeye naye pia alishawahi kusemaga kwamba anataka kufungua media yake redio iwe huko Tandahimba, lakini hatujajua kwamba je, bado amesimamia huko kwamba anataka kufungua redio Tandahimba au huku tena Dar es Salaam au Tanzania nzima, bado hatujagundua hilo, lakini still mazungumzo ambayo yameonekana kati ya Konde na Joseph Kusaga, watu wengi sana wameyatafsiri hivyo. Umeona bwana. Na hapa bwana kuna video kadhaa. Kwa mfano yeye mwenyewe Harmonize alivyoposti, ameposti video kama 4 hivi akiwa yuko na Joseph Kusaga wakiwa wanazungumza. Umeona? Alafu akaandika hapa chini katika caption, akaandika kwamba thank you and sorry for taking your time big brother Joseph Kusaga, that was good one. Umeona ameandika hivyo Harmonize. Umeona eh? Aha. Kuna mtu hapa amesema kwamba kuna mtu hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja kucomment kwenye page ya Harmonize baada ya kuandika hivyo. Huyu ni Cox Dawa Yao ameandika kwamba bwana Kusaga is not your brother. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa sababu bwana Konde Boy, Jeshi, Haleluya, Konde, Sheikh Tembo. Hizo ni comment ambazo nimeziona hapa haraka haraka. Umeona bwana, timu Harmonize, Mungu awabariki wote humu. Brother for life na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Lakini ukiachana hiyo, kuna page hapa ya Mwijaku naye pia amekuja kuandika the same thing. Umeona? Mwijaku naye pia ameposti hiyo video ya Harmonize akiwa yuko na Joseph Kusaga, akaposti na picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Joseph Kusaga. Umeona bwana? Alafu akaandika hapa chini kwamba bwana bismillah, hapa Konde Gang Harmonize pale my big bro, my big boss Joseph Kusaga, kuna pikwa kitu. Ni mwendo wa uwekezaji tu kwa sasa hivi, tunawasha Mtwara na Afrika yote. Umeona? Sasa hiki ndo kitu ambacho tulichokuwa tunakizungumza kwamba kuna jambo la uwekezaji natakiwa lifanyike. Umeona kama hapa alivyoandika hii sentence ya mwisho hapa Mwijaku ndo inakuja kama vile kutupa confirmation kile kitu ambacho conspiracy theories ambazo watu walikuwa nazo kwamba ni mwendo wa uwekezaji tu kwa sasa, tunawasha Mtwara na Afrika yote, akiwa anamaanisha kwamba kuna kitu kinawashwa Mtwara na Afrika yote. Sasa Mtwara ndo kule Tandahimba kwenyewe alipotoka Harmonize. Na kama kuwasha manake ni kuwasha redio tu bwana. Kama the way ambavyo Platnumz alivyowasha Wasafi FM hapa Bongo, Dar es Salaam, the same thing applies pia nadhani na yeye naye pia Harmonize anataka kuwasha redio pande hizo za Mtwara. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho tunaona kwamba Harmonize yuko mbioni kukifanya hivi karibuni, na itakuwa ni kitu kizuri tu kwa kweli, yani hakuna ubaya wowote mzee. Ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri kwa muda mrefu sana, na maybe inaweza ikaleta mchango mkubwa sana katika swala zima la redio, kwenye swala zima la competition hapa Tanzania na pia vile vile hata kuinua mziki kwa ujumla. Bwana, ni kitu kizuri umeona. So Mwijaku ndo amekuja kuandika hivyo na watu wengi sana wakawa wameshaelewa. Kwa mfano hapo kuna Harmonize mwenyewe akaja akareplay hapa, akaja kucomment kwenye page ya Mwijaku akaandika hivi. Nataka nikusomea hapa comment ya nataka hapa nikusomee case, nataka nikusomee hapa point aliyoandika Harmonize kuhusiana na hili swala.
Au vipi bwana? Harmonize amekuja kucomment kwenye page ya Mwijaku, ameandika hivi kwamba bwana, kwa nini iwe Mtwara na sio Afrika yote? Kama tukiamua hakuna lolote, tunajifunza busara tu, ameandika hivyo. Umeona? Na Mwijaku akaja akareplay kwamba ni mwendo wa uwekezaji. So hicho ndo kitu ambacho ameamua. Inaonekana kwamba jamaa amekamia. Harmonize amekamia, amepania na amesema kwamba sio tu Mtwara. Kwa nini iwe Mtwara wakati uwezo tunao, tunataka tuiwashe Afrika yote. So nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba hii redio ambayo anataka kuifungua Harmonize itakuwa ni all over the African continent. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.